Ndugu zangu wote mliohudhuria katika hadhara hii, naomba nitumie hadhara hii ya ndugu zangu wana Mkuranga wenzangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kuwemo katika safu ya kumsaidia. Mimi na ndugu zangu wana Mkuranga tunaona hii heshima ni heshima kubwa sana. Tumeipokea kwa mikono yote miwili na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kufanya kazi kwa moyo wote katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Ni kweli asubuhi katika kongamano leo tulipata nafasi ya kuzungumza na tulizungumza maneno kwa urefu na maneno yamerejewa na mzee wetu Sheikh Jongo juu ya ujenzi wa mabarabara yetu na kuhakikisha ya kwamba kazi kubwa na nzuri iliyokwisha kufanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais jemedari wetu, kipenzi chetu, fahari yetu, nuru yetu katika taifa letu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hairudi nyuma bali inasonga mbele. Tutaifanya kazi usiku na mchana na kwa moyo wetu wote. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hii kubwa na tumeipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Mheshimiwa Sheikh Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, uniruhusu niwashukuru wenzangu wote ninaofanya nao kazi hii ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili silifanyi peke yangu. Sheikh Hamas na timu yako ongereni sana. Ni vile tu ninyi ndio mnaotoa tuzo. Laiti kama ingelikuwa anayetoa tuzo anaweza kujipa yeye mwenyewe tuzo, basi nyinyi mnastahiki tuzo kabisa. Lakini kama mimi nilivyosema mchana, tutaendelea kuwaungeni mkono. Na leo ahadi yangu kama ambavyo tayari tumeshaifanya kwa awamu ya kwanza na maulidi ya mwaka huu, mafanikio yake makubwa, moja ni ujenzi wa darasa lile la kufundisha vijana juu ya kushona cherehani kisasa zile za umeme. Tunalo darasa ambalo sasa linamilikiwa na BAKWATA, tumelijenga sisi wenyewe. Lakini vile vile tulipata maombi ya mashekh juu ya kupata vyombo vya usafiri ili waifanye kazi ya kusimamia maadili mashuleni na kwenda kuwafundisha watoto katika ile siku moja iliyotolewa na kupita kuona juu ya hali ilivyo. Sisi tumewaunga mkono kwa kuwatayarishia pikipiki 25 za kata zote za wilaya yetu ya Mkuranga, ili kule mashehe na uongozi wa BAKWATA katika kata zile wakafanyie kazi haswa ya kuhakikisha maadili mema ya watoto wetu hapa katika wilaya ya Mkuranga yawe ndio kipaumbele chetu. Hayo ni katika mafanikio, na tumepata na gari la wilaya Mkuranga BAKWATA. Kwa hivyo sisi hizi hadhara kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaziwekea na malengo makubwa ya kuhakikisha kwamba haturudi nyuma juu ya kuiboresha jamii yetu. Nao viongozi pia vile vile, mkuu wetu wa wilaya na timu yake yote ya watendaji katika serikali, mkurugenzi na vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kubwa. Jambo hili unavyoliona hapa, wanaweza kuwa hawaonekani, lakini wapo na wanafanya kazi nzuri. Watendaji wetu wa serikali katika wilaya tunawashukuru sana.
Ya habibi salamu alaika, salawatullahi alaika, ya nabi salamu alaika, ya rasuli salamu alaika, ya habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Ulama wametongoa mahala pa kuzaliwa, vyema ni kusimamiwa, adabu na taadhima. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatu alaika. Kwa Hasani na Huseni vipenzi vyake amini, hapo twataka amani na dua twazitamka. Ya Nabi salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatu alaika. Tabibu wa moyo wangu, pozo la maradhi yangu, wallahi kula machu.